Kufuatia kuanza kwa uchanganuzi huo, Tume ya Mawasiliano nchini imesitisha nia yake ya awali ya kutoa makadirio kuhusu mfumo mpya wa bei za mawasiliano hadi mwishoni mwa shughuli hii.
What we are trying to do is to re-examine what impact is impacting the market in terms of what we did during the last cost study.
Tume hii aidha imeipa kampuni ya uchanganuzi ya Mason kibarua hiki. Matokeo ya uchanganuzi huu yanatarajiwa kuchangia pakubwa katika kutoa mapendekezo yatakayowanufaisha wawekezaji na wateja katika sekta hii. Wakati huo huo, Tume ya Mawasiliano nchini imesisitiza kuwa kuwepo kwa mikanda inayoboresha huduma za tovuti na mtandao almaarufu fiber optic cables kutazidi kuboresha kasi na bei za mawasiliano.